E bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu bana, leo tumeamua kufunga safari na kumtembelea dada yetu Hadija, dada ambaye tumepokea taarifa sio nzuri sana, tukasema ngoja tuende tukamtembelee, maana ni dada ambaye alitokea kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu, alitokea kuwa rafiki yetu sana. Palipokuwa na tatizo alikuwa anatuita. Sasa leo hajatuita, tumeamua kujileta wenyewe kupigana story mbili tatu, tujue ana hali gani na nini kinaendelea. Dada, habari ya saizi?
Nzuri kaka.
Unaendeleaje dada Hadija?
Nashukuru Mungu, lakini na matatizo kakaangu.
Dada Hadija, naona inabidi sasa kidogo ongeze sauti, lakini tunaona kama vile hali yako sio nzuri sana. Vipi, unaumwa nini tena Hadija?
Ni kweli ndugu mtangazaji, hali yangu mimi sio nzuri kiukweli, yaani sio nzuri kabisa. Ndugu mtangazaji, naumwa. Najua ndugu watazamaji mtasema leo mbona Hadija mnyonge. Naumwa ndugu zangu, naumwa tena, naumwa vitu vizito ambavyo sivielewi, bado sijavielewa. Sana sana kinachonisumbua ndugu mtangazaji, miguu.
Miguu.
Miguu inaniuma sana, miguu inapasua sana, sipati usingizi mimi, na kesha na maji kwenye beseni natosa miguu yangu mpaka asubuhi, bila kuichukua nani beseni kutia maji kuweka miguu, sitolala. Nafuu yangu kidogo nikichukua beseni nikitia maji nikining'iniza miguu ndani ya beseni, hapo nitalala nimekaa, sio nitalala usingizi, nitalala nimekaa. Hiyo ndo shida yangu ndugu mtangazaji.
Kwamba saizi miguu inawaka moto au vipi yani mpaka uweke maji kwenye beseni vipi?
Miguu inapasua, yani kama utafikiri kuna mtu kanichoma, ni kuanzia kwenye magoti kwenda chini. Hapo muona nilivyokaa hivi. Baada ya kusikia nyinyi mmekuja, hata kutembea hapa ndo mtangazaji siwezi, ila nilijikongoja baada ya kusikia nyinyi mmekuja, nikashika ukuta kwa ukuta, ukuta kwa ukuta, ndo nifika hapa nimekaa. Hata hivyo hapa nilipokaa hapa chini yangu niliweka beseni, miguu kidogo inatulia, maana kinyume cha hapo nisingeweza hata kuongea, ningekuwa naugulia tu maumivu.
Ndio maana tumekuta beseni hapo pembeni.
Ndugu mtangazaji, yaani matatizo makubwa yananisibu, vita inazidi kunifuata, yaani hata sijui nimewakosea nini, kama binadamu, kama mizimu, sijui hata nimeikosea nini.
Anyway, kwanza kwenye hilo beseni tumeona kama kuna maji. Hayo maji ni ya baridi, ni ya moto au ni maji ya kawaida tu?
Maji yame nimeweka barafu, ndio inatuliza kidogo ule moto wa kwenye miguu yangu, lakini kinyume cha hapo, ndugu mtangazaji, nisingeweza kuongea chochote hapa.
Na ni mtu amekwambia uweke maji ya baridi yenye barafu au ni wewe mwenyewe umeweka ili uweze kukaa sawa?
Mimi mwenyewe tu nimetumia huu ubunifu kwa sababu huu ni moto kwenye miguu yangu, moto yake si maji. Nikaamua kuchukua maji ya baridi nikatosa, nikabajaribu bahati yangu, na kweli imenisaidia.
Bana mtazamaji, dada yetu anaumwa, dada yetu anaumwa. Ukiachana na miguu tunaona hali yako pia sio nzuri sana. Una vipi? Una homa, una malaria, una vipi ukiachana na miguu?
Kiachana na miguu, mwili pia nahisi kama huna nguvu, yaani hivyo, kifua ndo kama hivi ndugu mtangazaji, mara kikauke, mara kianze tena, yaani nashindwa kuelewa shida gani jamani mimi naipata, mateso gani haya naipata nikiwa bado nipo duniani. Ndugu mtangazaji, acha mimi yani naumia, yani naumia, yani sina raha hata kuishi duniani. Wakati mwingine mpaka najifikiria au nijiue, lakini nikasema sio haki na wala sio jukumu langu Kujitoa roho, nimsubiri tu mwenye jukumu lake. Lakini naenda kukata tamaa sasa. Nakata tamaa, nawaza vitu tofauti kabisa.
Bana, Hadija anawaza vitu tofauti, amekata tamaa, ila sisi kwa niaba ya mashabiki wako, watazamaji, walimwengu wote tunasema usikate tamaa. Majaribu ni mtaji wa kuongeza imani bana, usije ukakata tamaa hata siku na moja, dada Hadija. Au wewe unasemaje juu ya hili? Huoni kwamba unapoona majaribu yanapokuwa mengi ndio penye mlango wa kutokea?
Kwangu yamezidi ndugu mtangazaji. Bora angekuwa ya hapa na pale tu, yani yale madogo madogo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, naona vitu vigumu vinaniendelea kunifata. Yaani vitu vigumu vigumu, hata sielewi hivyo vitu vigumu vitakuwaje, yani vitaishaje katika mwili wangu, katika maisha yangu. Maana ndugu mtangazaji, hata kwa sababu mtu kaisha kufanyia hivi au sijui kuna kitu kimeshanijia hivi, kama hivi naumwa, unafikiri nitaweza kutoka kwenda kufanya shughuli zangu? Pale wateja wangu wakija saluni, si ndio akaona saluni mimi nimefunga. Sasa utaona kama mimi labda nimeshindwa maisha, wataanza pia masimango ya mtaani, si unajua kafulia nini, kumbe hawajui kinachoendelea juu yangu. Mimi naumwa. Ndio maana yani kwa kweli nimelostika sana. Sina hela, nipo tu, kazi sifanyi. Hivi maisha yangu mimi nitaendesha vipi ndugu mtangazaji nikiwa na hali kama hii?
Bana, hana hela na mambo yake hayaendi kwa sasa kwa sababu anaumwa, anaumwa, anaumwa sana. Hemu unaweza uka wanasema trace back. Turudishe kwa nyuma kidogo, hii hali ya wewe kuumwa miguu imetokea tokea vipi? Maana juzi tu tulikuwa na wewe na tumepiga story sana na wewe.
Ndugu mtangazaji, hii hali imetokea tu ghafla usiku. Usiku imenitokea hii hali. Usiku wa leo imenitokea hii hali. Nimelala, baada ya kulala no, nikaona kabisa, yani naona kabisa kama maono fulani napewa, kumbe ni kweli inanitokea. Nikafungwa nini? Kamba kwenye miguu. Nikafungwa kamba mguu na mguu. Na ndugu mtangazaji, si unajua mtu ukiwa umefungwa sehemu nyingine damu inakuwa haitembei. Nilivyofungwa mimi kwenye miguu, ina maana damu ya huku mwilini na huku kwenye miguu inakawa imekata nini? Mawasiliano. Nikaona miguu inaanza kuwa inavilia damu na imekufa ganzi kabisa. Hiyo ndo chanzo la tatizo hilo.
Usiku hapo.
Usiku. Hayo mambo nimefanyiwa usiku. Na angali mwenyewe kabisa ni kama nipo kwenye ndoto lakini sipo kwenye ndoto. Yaani naona kabisa kinachoendelea. Nimefungwa kamba ndo hiyo, damu ikajigawa ya juu ya juu ya chini ya chini. Matokeo yake nikaanza kuvulia damu miguuni. Ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Na ulikuwa hauhisi maumivu yoyote au ulikuwa unasikia na unajikaza tu?
Kwa mwili wa binadamu alikuwa hai lazima apate maumivu. Nilisikia maumivu, nilijitahidi kupiga kelele niache niache niache, lakini sikupata mafanikio yoyote. Nimeamka asubuhi ndo hali kama hiyo ninayoiona na ninayoisikia katika mwili wangu.
Ina maana kwamba toka umeamka asubuhi upo umekaa tu hapa nyumbani, si ndio hivyo?
Nipo tu kama mjinga ndugu mtangazaji. Nipo tu, siwezi kufanya chochote hapa nilipo. Siwezi. Yaani siwezi kufanya chochote. Hapa nilipo nipo nimekaa namsubiri tu bi mkubwa.
Mama yako
Msubiri mama, hii hali haijaijua bado.
hujampigia hata simu?
Sijampigia simu kwa sababu mama mwenyewe simu yake na itakuwa sijui mbovu, maana nikimpigia hapatikani. Kwa hiyo hali haijui mama yangu. Ndio ipo. Najua atakuja, huwa achegi hata siku moja kuja kuniona, kunitembelea tu mtoto wake. Ile tu kuja kuniona, Hadija vipi mamkaje mwanangu, ndo naye anaondoka. Yaani hana raha bila kuniona kwanza. Sasa kwa hiyo najua tu hata kama si saizi, baadaye jioni anaweza akaja tu kuniona. Kiniona akinikuta hali kama hii, sijui itakuwaje mamangu ninavyomjua na zile pressure alizonazo, sijui itakuwaje.
Anyway, umeota unafanyiwa vitu, umeamka unakutana na tukio kama hili.
Ukiachana na habari ya kuota ndoto, ndoto tunasema ni matokeo ya kile alichokuwa nafikiria mtu. Kuna hatua yoyote ambayo umechukua kama vile kwenda hospitalini kupima kujua labda miguu inasumbuliwa na nini, au hilo wazo kwako halipo?
Ndugu mtangazaji, mimi kwa ndoto niliyoota na kwa maana niliyoyaona jinsi nilivyofanyiwa, haya naamini kabisa haya mambo ya Kiswahili huwezi kupeleka hospitali. Haya mambo ya Kiswahili kabisa, yani ya kishiriki haya. Siwezi kwenda hospitali kwa sababu najijua mwenyewe ni mtoto wa wapi. Mimi ni mtoto wa mizimu. Kwa hiyo sijajua kama ni mizimu ilikasirika au vipi, au ni yule mganga mikwala yake au vipi, sijajua.
Anyway, nikukatishe kidogo, tuachane na habari ya mizimu, habari ya yule mganga ambaye ulimkosea, na siamini kama kweli ulimkosea, make ulichokitenda ulikuwa unatenda wema na ukaenda zako. Hadija, swali la kizushi, umewahi kwenda hospitali toka umezaliwa na mpaka hapo ulipofikia?
Hapana, mimi siwezi kwenda hospitali. Nikwambie kitu, mimi kule nilivyokuwa bado mdogo mdogo, nikiumwa huwa nachemshiwa dawa muarobaini. Muarobaini inatibu maradhi mengi, karibuni hata yani hiyo 60 40 yenyewe huwa sina nini, siendi hospitali, wanachemsha tu ile dawa na kunywa, siku zinaenda. Nikihisi chochote kuna dawa wananipa, ndo maisha yangu. Sijazoea maisha hospitali.
Hujazoea maisha.
Ndo maana tairi limeninywia vigumu kwenda hospitali. Siwezi kwenda hospitali. Sijui kwanza maana hospitali.
Dada Hadija ana historia kutokwenda hospitali toka akiwa mdogo mpaka hapo alipofikia. Lakini anyway, tuachane tu na hayo. Sisi tupo tayari kukuletea daktari aje hapa nyumbani akuangalie, hajue ni nini tatizo kidogo.
Hapana ndugu mtangazaji, utakuwa unanikosea. Kwa sababu mimi nina mama yangu na ndugu zangu wengine. Ina maana wao wameshindwa mimi kunishughulikia mpaka ili tatizo lidake wewe. Huwezi kunisaidia wewe na kati mimi nina mama yangu mzazi. Kwa hiyo mama yangu akija ndo atajua jinsi gani ya kunisaidia.
Haya, tukiachana na hiyo habari ya kumleta daktari, sisi tuliomba tukusaidie, maana sisi tunajuana na madaktari wengi wa madaktari wa mifupa. Anaweza akakuangalia akajua ni tatizo. Hadija unakohoa, Hadija una mafua, Hadija sauti yako haitoki vizuri, Hadija unaonekana kabisa unaumwa. Sasa kwa nini tusikushauri kwamba uende ukapima hata malaria ujue? Unaweza kukuta malaria inakusumbua, labda chanzo pia ni malaria na magonjwa mengine ya kawaida, au wewe hii kwako hujaiona?
Hapana ndugu mtangazaji, haya malogo. Haya malogo ninavyokuambia. Kwa sababu hichi kifua si niliota kabisa mimi kama kuna kitu nalishwa. Umenielewa? Kama kuna kitu nalishwa, umeona? Kuamka asubuhi ndo kama hivi kifua, sauti imeisha. Umeona? Hiyo ipo. Na hiyo usibishe ndugu mtangazaji. Wachawi wana mbinu nyingi ya kufanya ili kutaka kukomoa, nafanya hivi hivi hivi. Mimi mwenyewe hata nimeshapitia, kwa hiyo mimi naelewa. Au kama wachawi au nimepewa adhabu huko, ndo nipo katika upelelezi hapa. Kama mama akija ndo tutaka tujadiliane nini kilichonisibu. Kwenye mizimu mama mwenyewe ataenda kuuliza mizimu, nyinyi ndo mmempa adhabu mwanangu? Na kama wakisema sasa tujampa adhabu, basi tunajua tunarudi upande wa pili sasa. Tunarudi upande wa yule mganga wa Mafransi, ndo tutaanza kudili naye.
Anyway, turudi sasa kwa hii hali yako wewe sasa. Nadhani mpaka saa hizi ulipokaa umehisi ni umeanza kugundua ni nini tatizo, kwa sababu tunajua Hadija ni mtu mwenye uwezo wake. Je, umeikosea mizimu au ulimkosea yule mganga baada ya kumponesha mama Latifa, mama mkwe wako matiti yale manne? Ushaanza kugundua chanzo ni nini?
Kwa mganga wala hainitishi sana, hainishtui. Kwa mganga wala sipo kabisa. Imani yangu haipo, haniwezi kwa sababu. Ila mimi na wasiwasi kule kwenye mizimu.
Kwenye mizimu.
Kutokana na nini? Sikuna baadhi ya siri nimezitoa na mama, na mizimu ilishawahi kumpaga adhabu hadi mama. Kwa nini mwanao anatoa siri? Mzingatie basi asitoe hizo siri. Umeona? Mama kweli akaniambia mara, yani mimi sikumzingatia. Si unajua mtu kishakuwa mtu mzima sometimes hata mama unamjeulia. Kweli nilimjeulia kwa hili, nikamwambia mama bwana acha, mimi najitetea. Umeona?
Najitetea kutokana ni sawa, mizimu imekasirika, lakini mimi nitafanyaje kuhusu mtaani? Nateseka mtaani. Mambo yamekuwa mengi mtaani, mazungumzo juu yangu mtaani yameshakuwa mengi. Kwa mimi nitabalansi vipi hizi aibu? Ndo nikaamua kuchomoa hizo siri, na bado zipo nyingi, sema ndo nilizochomoa hizo chache, lakini kwa adhabu hii inanikuta kwa sasa hivi sitaki tena kuongea siri yoyote. Nataka kuangalia hali yangu inavyoendelea.
Sasa hizi unataka kuangalia hali yako inavyoendelea. Je, mustakabali wa yale matukio yako wewe tutaendelea kupewa au ndo hivyo mwisho wake ndo huu?
Tutaendelea mdogo mdogo endapo nikipona kabisa na nikishajua tatizo. Kama tatizo itakuwa ni mizimu imeniadhibu, basi sitotoa. Lakini kama mizimu haijaniadhibu, basi kama nitajua ni nini kinachoendelea, basi nitaendelea kuchanganua haya mambo.
Bana, huyu ni Hadija. Hadija amekuwa na matukio mengi sana, lakini labda nikuulize swala la kizushi. Kipindi wewe unatoa siri za kule, siri za kule ulipokuwa kule, siri za mizimu, siri zote zile ulizokuwa unatupatia na matukio uliyoyafanya, ina maana hukujua kwamba kuna masharti uliopewa, hutakiwi kufanya chochote hiki ukifahamu?
Masharti nimepewa, lakini sasa nataka nijiulize kitu kimoja. Mimi nimetoa siri za uchawi, sijatoa siri za nkoni mizimu. Umenielewa? Nimetoa siri za uchawi. Sasa hiyo mizimu imekuwaje mpaka iniadhibu au kuna nini? Ili sasa nakaa ndakaa nimuulize mama, kati ya uchawi na ile mizimu ina uhusiano gani? Nikisha kujua hilo ndo nakuja kukupa information yote na kila mtu ataelewa kama ile uchawi na mizimu ina mahusiano gani. Kwa sasa hivi sitaweza kujua, ila masharti kweli kwenye mizimu madogo madogo yapo.
Bana. Na kwa huu muda ambao tumepiga story na wewe kuanzia toka tumefika mpaka sasa tunaona kama dakika 10 na kitu hivi. Hizi dakika 10 na kitu hivi unasikiaje hali yako miguuni? Je, bado miguuni vile vile au tukusogezee dishi la maji weke miguu yako ndani ya hayo maji uliyokuwa nayo hapa karibu?
Ndugu mtangazaji, mimi naona kwa sasa hivi kidogo imekuwa kama afadhali, lakini huwa nateseka sana usiku. Usiku, si unajua usiku mwili umetulia, damu imetulia, sasa ndo vile vikolombwezo vya kwenye mwili ndo vinaanza kutendeka sasa.
Ya kweli.
Umeona?
Bana, huu ndo dada Hadija, dada anayepitia katika mateso, anapitia katika harakati nyingi sana. Nahisi kama huyu ni mkombozi wa wachawi sasa, tunaweza tukamuita hivyo. Dada Hadija, bana, unawaambia nini sasa Watanzania wanaokusikiliza? Unawaambia nini Watanzania kwa hii hali ulionayo sasa?
Nachotaka kuambia jamani, mwenzenu mimi naumwa. Mimi naumwa, naomba kama kwenye wenye kuniombea wenye nini, lakini sijui ninachoumwa. Nitakuja kuwajuza zaidi nini kitakachoendelea katika miguu yangu au mwili wangu. Nitawaambia, sitoaficha chochote.
Bana, mtazamaji wa chaneli yetu, sisi tumefika mwisho, tutaendelea kukujuza. Huu sio mwisho, ni bali ni mwanzo tu wa hili tukio la Hadija kuumwa. Tutaendelea kukujuza nini kinachoendelea na mustakabali wa hii miguu yake inayomuuma bila kupoa. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.